Nasaha kwa munasaba wa siku hizi za mambo ya uchaguzi, sisi tunafahamika na njia yetu na manhaji yetu katika mambo kama haya ambayo husababisha fitan katika dunia. Dunia imeingia fitani nyingi sana katika ikaathiri katika maisha ya watu na mielekeo yao kidini na kijamii na kimali na kila kitu, kwa sababu ya fitan na mambo kama haya ambayo yapo katika nchi zetu au yapo hapa nchini kwetu, na ni jambo la uchaguzi. Kwa hiyo nasaha zetu sisi ni watu kukithirisha kwanza kumuomba Allah Jalla wa Ala ahifadhi amani iliyoko. Allah Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi amani iliyopo, pamoja na kwamba kuna baadhi ya watu wanaona kwamba sisi tumechoka, tutaonewa mpaka lini, tutadhulumiwa mpaka lini, basi liwalo na liwe. Kuna watu wako namna hiyo kwamba hata amani ikivunjika basi potelea mbali, tutanzulumu mpaka lini? Sisi tuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na masala ya mtawala yule aliyeshika hatamu za dola, ni as-sam'u wat-ta'a, usikivu na utiifu, muda wa kuwa hatukuamrishwa jambo la haramu, jambo la kufru, tutasikiza, tutatii na tutakuwa wapole na wanyenyekevu kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala. Wa in darabak wa akhadha malak, hata kama mtawala atakupiga akakuvunja miguu bila sababu yoyote, umefanya nini? Kwenda zako, una sababu yoyote, akakupiga tu akuonea, utakiwa utulizane. Wa akhadha malak, akachukua na mali yako, akavunja nyumba, akakunyang'anya shamba, akaua wanyama wako, kama pesa akazichukua bila sababu yoyote, kaamua tu. Pia katuma watu wake, fanyeni hivi, haya chukua, weka ndani, chukua kitu chake. Na sisi tunaambiwa as-sam'u at-ta'a wat-ta'a, kusikiliza na kutii. Tunaona kama ni jambo la kijinga hivi, jambo la kipumbavu, lakini ndilo alilolisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu likikosekana kila mmoja akasema atachukua haki yeye mwenyewe kwa nguvu yake, basi hakuna atakayeweza kukaa. Na asikudanganye mtu akikwambia potelea pote, wewe utakavyokuwa, basi haki lazima haki ije kwa njia yoyote. La, usiombe haki ije kwa njia yoyote, omba upate haki yako kwa njia iliyo salama. Basi wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala kilichokuwa chako ukipate kwa salama. Maneno haya hatuzungumzi kwa kushawishiwa na yoyote, tunazungumza kwa sababu hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunazozisoma. Tunasoma mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo yanatuongoza katika kuthamini hali ya amani. Na watawala wako aina tofauti tofauti katika ulimwengu. Wako ambao watakuwa ni waadilifu, wapole, wenye huruma na upendo na watu wao. Wako ambao watakuwa ni wakali, au watakuwepo ambao wana dhulma, au watakuwa ambao hawana huruma na watu. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyowachagua watawala, kuwachagulia watu kama vile watu wenyewe walivyo, kama vile ambavyo watu walivyo. Basi anaweza pia watu wema, anaweza kuwachagulia mtawala muovu ili awaonyeshe tu, muonje joto. Na haya yamepita katika karne tofauti tofauti na hali tofauti tofauti. Kwa hiyo hakuna geni, hakuna geni. Yote yanayokuja ni kwa sababu maalum, Allah ana hikma maalum, anachagua, anaweka mambo fulani. Kwa hiyo si sawa watu kuhamasisha watu kwamba tusikubali Fulani akishinda au fulani akishindwa tusikubali, lazima tudai haki zetu, tuingie barabarani. Si jambo la sawa. Usije kusema kwamba hatujawafikishia. Tuzungumza hili kutakasa dhima, lakini haya yashatokea sehemu mbalimbali katika ulimwengu, na mengine yakapewa sura ya dini, yakapewa sura ya jihad. Katika nchi za Afrika yametokea haya, katika nchi za Kiarabu yametokea haya, na mpaka leo moto wake hawajaweza kuuzima. Moto haujazimwa huko Iraqi, haujazimwa Yaman, haujazimwa kila sehemu nyingi tu katika Afrika, katika nchi kama ya Libya na nyinginezo, bado hazijakuwa katika hali ya amani. Ile haki waliokuwa wakiitaka hawakuipata, na amani haipo. Na Gaddafi walimuua, walidhani kwamba ndio kikwazo cha kufikia kwenye haki, wakamuua wakishirikiana na nchi za magharibi, akauliwa, wakamtoa kwenye madaraka. Je, wamekipata wanachokitaka? Hawakupata. Kwa hiyo sisi tunachoamrisha, na maneno haya yanawahusu wale ambao wanakubaliana na sisi katika maneno. Wale ambao hawakubali, wana watu wao wanawasikiliza, sisi hatuna namna ya kuwafanya. Kuna watu wana mashehe zao, kuna watu wana viongozi wao wanawasikiliza hao, lakini tunazungumza kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watu kufanya muhafadha wa amani na utulivu katika nchi zao, watekeleze ibada zao, na ugumu wowote wanaokabiliana nao wafanye subra, dhulma yoyote inayoelekea waivumilie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala usidhanie kwamba Allah ni mwenye kughafilika kwa yale wanaoyafanya madhalim. Lakini fanya subra, isbir, tulia. Kwa hiyo kitu cha msingi watu kukithirisha kuomba dua, khairi kama hizi za watu kukaa misikitini kwa ajili ya kusoma ilmu, watu kuhudhuria swala za jamaa, watu kutoka kutafuta riziki. Mmoja umepata kingi au kidogo, lakini ukawa na amani, ukirudi umetoka, ukirudi nyumbani kwako, ukiwa umetoka wajua nyumbani kwangu watu wako salama, warudi nyumbani kwako salama, alhamdulillah ala kulli hal, umuhimidi Allah katika hali zozote. Lakini waonaje wewe wafika wakati huwezi kutoka hata nje kwako, wachungulia dirishani, uko ndani una wasiwasi pengine mlango utavunjwa, au watoka wewe hujui uko nyumbani kutakuwaje, au mimi nitarudi au la, mambo yamebadilika. Unaonaje hali kama hiyo? Au huwezi kuswali swala za jamaa, huwezi kuhudhuria katika vikao vya ilmu, au walazimika kuondoka kukimbia kwenda mahali usikokujua kwa salama ya dini yako na ahli zako. Unaonaje hali hiyo? Mambo kama hayo ukirejea katika Uislamu utaona kuna maelekezo yameelekeza kwamba watu wasiingize nafsi zao katika maangamivu kama hivyo, waichunge amani walionayo. Kwa nasema tena, maneno haya yamekuja na yamezalikana kutokana na mafunzo na hadithi za Mtume swalla sallam tunazisoma, na wala hatukuambiwa na mtu yoyote kwamba sasa bwana itabidi useme kadha wa kadha. Alhamdulillah, sisi hakuna mtu anaweza kututumia kirahisi katika jambo letu. Sisi tunazungumza kile ambacho tunakiamini kwamba hiki ni dini kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala hatuwashurutishi watu. Tuwaambia watu wale ambao wanakubaliana na miongozo tunayoitoa. Hao wengine wenye mashehe zao na watu wao, au wale ambao mashehe zao ni vichwa vyao wenyewe, shauri yao watajua wao wenyewe, lakini si muongozo wetu ni kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo watu walazimiane na as-sabr, kadhalika kukithirisha dua. Watu wamuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe amani katika nyoyo zetu, atupe amani katika nyumba zetu, atupe amani katika miji yetu, aidumishe amani, asije akaiondosha neema hii. Lakini pia atuneemeshe kwa neema mbalimbali. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni alqadiru ala dhalik, yeye ni waliyu dhalika walqadiru alayhi, yeye ndiye analiweza hilo. Sisi tumuombe yeye katika fadhila zake subhanahu wa ta'ala, hashindwi na kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ndio ambalo nimetaka kulitanabahisha. Na alhamdulillah, sijui katika miji yetu huku kama kuna ishara zozote za fujo, sijui, Lakini vizuri katika nyakati kama hizi watu si kurandaranda ovyo usiku au mchana. Kama huna shughuli maalum, baki nyumbani kwako, soma Qur'an, fanya adhkari, fanya mudhakara wa ilmu, basi mpaka jambo litakapokuwa limepita kwa usalama, khalas. Na wala usichangie chochote katika fitna, usichangie chochote katika fitna, katika maneno, na wewe ukawa wachochea, usikubali. Na wewe utakuwa utashiriki katika hilo, utashiriki katika malipo ya hayo ambayo wewe wayachangia juu yake. Kwa hiyo wewe kun hilsa baitika in sami'ta bifitnatin, kuwa mfungwa wa nyumba yako utakapokuwa umesikia fitna. Usitoke ila pale ambapo pana haja au dharura ya kutoka. Tulia nyumbani kwako na watoto wako na ahli zako, fungua vitabu vyako, soma, fanya adhkari, soma Qur'ani. Wasaa watu kufanya swala za jamaa, watuhudhuria swala za jamaa kama kawaida, ila pale itakapokuwa hali sio, kuna hofu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala asituletee hali hiyo, atuhifadhi na hilo. Kwa hizo ndo nasaha zangu fupi katika muda huu. Sisi tuko mbali na mambo ya siasa, tuko mbali kabisa na mambo kama hayo, na tunaona kwamba faraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutakapokuwa sisi tumesimama katika njia ya sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.